Naitwa Habibu Mkarafuu, ni mwenyekiti wa Chama cha Waamuzi wa Ngumi za Kulipwa Tanzania. Sisi kama waamuzi wa ngumi za kulipwa Tanzania kuelekea pambano la tarehe 29 la Dar Boxing Derby, tumejipanga kwa kufanya maamuzi yasiyokuwa na utata, kwa sababu hii fight ama pambano hilo ambalo linakwenda kufanyika tarehe 29 ni dabi kwelikweli. Sasa dabi kama hizi huwa zinakuwa na pressure. Tatizo si kwamba mwamuzi anakuwa hana taaluma, hapana. Mwamuzi anakuwa na taaluma kwa sababu tumesoma waamuzi wote, ila inatokana na pressure ya ile fight yenyewe. Sasa unakuta fight kama za kesho za dabi na lazima zimtie pressure mwamuzi. Kwa hiyo tumewasihi waamuzi wetu waweze kuendana na ile pressure ya zile fight, sababu kwanza zina washabiki wengi, watu wengi watafurika kesho katika viwanja vya Kijitonyama, pale Posta. Kwa maana hiyo basi kila upande wa bondia utakuwa unashangiliwa kwa washabiki wengi, kelele zile zinakuwa nyingi kama unavyojua tena ushabiki wa dabi jinsi unavyokuwa. Kwa hiyo mwamuzi usichukue pressure ile ya kelele za mashabiki, wala usichanganyikiwe na namna vile ambavyo vitisho vya kona zote mbili namna vinavyokwenda. Inabidi usimame tu uangalie namna ya kazi yako jinsi unavyoweza kuifanya kiprofessional zaidi. Kwa hiyo sisi kama waamuzi, dabi za kesho kutwa ni dabi ambazo kwa kweli zinaenda kutimua vumbi, zinaenda kutikisa jiji hili la Dar es Salaam, na sisi tutasimama nazo kuhakikisha zinaenda vizuri, zinakonga nyoyo za mashabiki wa boxing katika nchi hii, jiji hili na East Africa kwa ujumla. Sisi tumejipanga kufanya haki na tumejipanga kuamua kwa utaalamu zaidi. Hatujajipanga kuepuka malalamiko. Tumejipanga kuepuka malalamiko ya kizembe. Unajua malalamiko ya kizembe, hata mtu umesimamia sheria vizuri, lakini sasa kuna upande tu unaona umewaonea, na hii ndio kawaida yetu katika boxing. Wewe watu mara nyingi wanaona bondia anapigwa kabisa, unaenda unamuokoa maisha yake, alafu analalamika kwa nini referee amewave out, amemaliza fight, wakati yeye alikuwa anashambuliwa. Na sisi kimsingi kama waamuzi pale ulingoni tupo kwa ajili ya kulinda usalama wa bondia. Sasa tumekwenda kuwave out, tumemaliza fight kwa sababu yeye alikuwa amezidiwa, lakini bado anasema nilikupo na uwezo, na ukimwangalia alikuwa analewa kabisa, hata washabiki wake pia wanajua hilo. Kwa hiyo kwanza tushirikiane kwa upande wa mashabiki, tushirikiane kwa upande wa mabondia pamoja na makocha katika zile kona. Ndio maana katika sheria za boxing kumaliza mchezo wametaja watu watatu. Three people can stop the fight: referee, boxer and corner man. Kwa maana yake watu watatu hawa. Referee anaweza akawave out kwa kumwokoa bondia akiona mashambulizi yamezidi na hajibu, lakini kona yake pia inaweza ikamaliza fight by throwing the white towel on the ring, akarusha taulo kama kuona huyu amezidiwa na hana uwezo. Tusisubiri tena mpaka mambo mengine yanatokea. Kuna referee wangu mmoja anasema kuna maisha baada ya ngumi. Kwa hiyo pia na bondia mwenyewe by retiring, anaweza akaretire akaona kwamba uwezo wangu hapa mimi siwezi. Na hii ni mchezo, sio vita, sio uadui, ni mchezo. Unaweza ukaretire ukajipanga kwa fight nyingine, ukaja uka revenge, ukalipa kisasi, ukapigana vizuri tu.
Katika hilo pambano la kesho kutwa ambao inaitwa Taji la Mama Samia. Kwa hiyo tunataka wachezaji by saa 3 asubuhi wameshafika pale. Saa 3 kamili wameshafika. Saa 3:30 tutafanya ile nani, watapimwa na daktari, na saa 4 kamili tutaanza kuwapima. Ambaye hatawahi bondia kwenye kupima uzito tutampenalize, tutamtaka promoter ampunguzie malipo tena kwa kiasi kikubwa ili ajifunze adabu. Maana kumekuwa na tabia ambao mabondia wengine wanachelewa kufika pale makusudi ili waonekane labda wapige kelele mwishoni, lakini hapana, sisi hatupendi hicho. Tunapenda watu hao ni professionals, wanalipwa kwa ajili ya kupigana, na katika kulipwa katika kupigana waje kupima uzito ni swala la msingi kabisa katika kupima uzito. Na kama utaratibu ulivyo, tutafuatia contract ya uzito waliopima waliokubaliana. Na kama mtu atakuwa amezidi uzito, tutampa zaidi, hazitazidi saa 2 za kupunguza uzito. Na asipofikisha uzito mpaka hizo saa 2, tunaruhusu yule mpinzani adai malipo zaidi kwa ajili ya kutofikisha uzito. Na kitendo cha kutofikisha uzito inamaanisha kwamba wewe bado kama bondia kulipwa hufai.
Bora rudi kwanza gym kajifunze upya sheria za ngumi za kulipwa kwamba uzito kitu cha msingi. Kwa hiyo tunategemea watu wote wanahusika na pambano kesho, daktari na sisi ambao tutasimamia uzito, by saa 3 kamili tuwe tumeshafika pale kwenye viwanja vya Posta. Vile vile raia ambao wanapenda kuja kutazama kupima uzito wanakaribishwa.